Stand against the Lord? No one can, no one will. Who will stand against our King? No one can.
Born,
Kwa hivyo kama jinsi ambavyo mtoto akizaliwa
and we expect that child to grow.
na tunatarajia huyo mtoto akue,
In the same way, when you are born again,
vile vile tunapookoka
you are expected to grow.
unatarajiwa kukua.
That's why Peter is encouraging us and telling us that we grow by the word of God.
Ndio maana Petro anatuhimiza na kusema kwamba tunakuwa kupitia kwa neno la Mungu.
So God does not expect you to remain the way you were 10 years ago when you got born again.
Kwa hivyo Mungu hakutarajii usalie pale pale miaka 10 iliyopita tangu uokoke.
And as we think about this issue of spiritual growth,
Na tunapowazia hili neno la kukua kiroho,
I'm asking you a question this morning.
ninakuuliza swali asubuhi ya leo.
Do you look at your life and say, yes, I've been able to grow spiritually?
Je, unatazama maisha yako na unasema ndio nimekuwa na uwezo wa kukua kiroho?
Do you look at your life and say, yes, I can see a change in my life?
Je, unatazama maisha yako na unasema ndio ninaweza ona tofauti katika maisha yangu?
Do you look at your life and say, yes, in my spiritual life, there is a step I've been able to make?
Unaweza tazama maisha yako na useme ndio katika maisha yangu ya kiroho kuna hatua ambayo nimefanya.
And so you've been seeing that the word of God is very important when it comes to spiritual growth.
Na unaona kwamba neno la Mungu ni la maana sana wakati inapokuja katika kukua kiroho.
Because the Bible says we grow by the word of God.
Kwa maana Biblia inasema kwamba tunakuwa kupitia neno la Mungu.
If you don't have the word of God, then you will not be able to grow spiritually.
Ikiwa hauna neno la Mungu, basi hautakuwa na uwezo wa kukua kiroho.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
If you don't have the word of God, you will not be able to grow spiritually.
Kama hauna neno la Mungu, hautakuwa na uwezo wa kukua kiroho.
That's why we looked last Sunday at how do we get the word of God.
Ndio maana Jumapili iliyopita tulikuwa tunatazama jinsi gani tunaweza pata neno la Mungu.
Because the word of God is supposed to be in us.
Kwa maana neno la Mungu linafaa kuwa ndani yetu.
As Paul tells the Colossians,
Jinsi ambavyo Paulo anawaambia Wakolosai
but let the word of Christ dwell in you richly.
kwamba wacha neno la Kristo likaweze kusalia ndani yako kiwingi.
Let the word of God make a home in you.
Wacha neno la Mungu likaweze kutengeneza makao ndani yako.
Let the word of God build a home in you.
Wacha neno la Mungu likaweze kujenga makao ndani yako.
And let it build a home in you richly.
Na wacha likaweze kujenga makao ndani yako kwa wingi.
Yani, let the word of God be rich in your life.
Wacha neno la Mungu likaweze kuwa la wingi katika maisha yako.
Every person who is listening to me, you have given your life to the Lord Jesus.
Kila mtu ambaye ananisikiza, umepeana maisha yako kwa Bwana Yesu Kristo.
The word of God needs to be rich in your life.
Neno la Mungu linafaa liwe la wingi katika maisha yako.
You need to be full of the word of God.
Unafaa uwe umejawa na neno la Mungu.
You need to be full of the word of God.
Unafaa uwe umejawa na neno la Mungu.
If you cannot be full of the word of God,
Kama hautakuwa umejawa na neno la Mungu,
then you will not be able to grow spiritually.
basi hautakuwa na uwezo wa kukua kiroho.
So we say that you must make sure
Kwa hivyo tulisema kwamba ni lazima uhakikishe
that you are doing everything possible
kwamba unafanya kila kitu kiwezekanacho
to make sure that the word of God is in your life.
kuhakikisha kwamba neno la Mungu liko ndani ya maisha yako.
We said you must read the Bible.
Tulisema kwamba lazima usome Biblia.
Once again, let me ask you a question.
Kwa maana nyingine tena, wacha nikuulize swali.
How many have taken their time
Wangapi wamechukua muda wao
to read the Bible daily since the time I started speaking about it?
kusoma Biblia kila siku tangu wakati nilianza kunenea juu yake?
Have you taken a challenge to make sure that every day you are reading the Bible?
Je, umechukua changamoto kuhakikisha kwamba kila siku unasoma Biblia,
You are reading the Bible.
unasoma Biblia,
You are bringing the Word of God into your life.
unaleta neno la Mungu ndani ya maisha yako?
Time is gone where people in the church wait for their pastor to read the Bible for them.
Wakati umepita ambapo watu kanisani wanasubiri mchungaji wao kuwasomea Biblia.
Time is gone where believers in the church wait for their prophet to read the Bible for them.
Wakati umepita wakati waumini katika kanisa wanamsubiria nabii wao kuwasomea Biblia.
You need to read the Bible.
Unastahili kusoma Biblia.
I say again, you need to read the Bible.
Nasema tena, unastahili kusoma Biblia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Some of us, we take 2 hours in Facebook.
Wengine wetu tunasoma, tunachukua masaa mawili katika Facebook.
And you put together the hours we take in Facebook by Sunday.
Na ukichukua masaa yote ambayo umechukua katika Facebook katika Jumapili, ni zaidi ya masaa 20.
It is over 20 hours. But you have not taken your time
Lakini hujachukua muda wako kusoma Biblia.
to read through the Bible. And I'm challenging you today.
Na ninakupea changamoto leo.
Even as I repeat myself, even as I say the same things, but think about having a Bible.
Hata ninapojirudilia, kwamba ni wakati ninarudia Kulingana na kukuwa na Biblia.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you today, if you don't have a Bible, you are in problems.
Wacha nikwambie leo, ikiwa hauna Biblia, basi uko katika shida.
Let me repeat that one again.
Wacha nikarejelea hayo maneno tena.
If you don't have a personal Bible,
Ikiwa hauna Biblia kibinafsi, sahau hii simu ya Biblia ya simu.
forget about the Bible in the phone. Forget about it.
Sahau hiyo Biblia ya simu.
If you don't have a personal Bible,
Ikiwa hauna Biblia kibinafsi, basi uko taabani.
you are in trouble. Go and buy a Bible. Can you tell your neighbor, go and buy a Bible?
Enda ukanunue Biblia.
Okay, let me see phones. Lift up your phone.
Wacha nione simu, inua simu zenu.
I want to speak to the people who have phones in this church. Lift up your phone.
Nataka kuwanenea wale watu ambao wako na simu.
I know all of you have phones. Just lift up your phone.
Ninajua nyinyi wote mko na simu, inua tu simu zenu.
I know you forgot to carry any other thing.
Najua utasahau kubeba kitu chochote kile.
You forgot to carry any other thing.
Ulisahau. Ulisahau kubeba kitu kile chochote.
But you did not forget your phone.
Lakini haukusahau simu yako.
And I know when you are leaving your house to come to church,
Na najua wakati ulikuwa unatoka katika nyumba yako ukija kanisani,
you stepped out and you realized you didn't have your phone.
ulitoka na ukagundua kwamba hauna simu yako.
You ran back to pick your phone.
Ukakimbia kuenda kuchukua simu yako.
If you have a phone, lift it up.
Kama uko na simu yako inua juu.
There is a big problem.
Kuna shida kubwa.
She is not saving to get a Bible.
Haekezi kuweza kupata Biblia.
If she did not have a Bible, I thank God she has a Bible. Give the Lord a hand for her.
Nashukuru Mungu kwa maana ako na Biblia.
Pigia yeye makofi.
Amen.
But let me tell you, sister,
Lakini wacha nikwambie kitu dada.
the way you are born again like that, and the way you are serious with your Bible,
Jinsi ambavyo umeokoka hivyo, na jinsi ambavyo unamaanisha na Biblia yako, unapopata simu kama hii, usiache Biblia yako nyumbani.
when you get a phone like this one, don't leave your Bible behind. Can you ask your neighbor, did you hear that?
Uliza jirani yako, ulisikia hayo?
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Your Bible is very important.
Biblia yako ni ya maana sana.
It is like a letter from your friend.
Ni kama barua kutoka kwa rafiki yako.
It is like a story I heard somewhere. A girl wrote a letter to a boy.
Ni kama hadithi ambayo nilisikia mahali kwamba msichana alimwandikia mvulana barua.
And the boy was in the army.
Na huyu kijana alikuwa katika jeshi.
And every day the boy will go back to rest in his room.
Na kila saa wakati huyu kijana alikuwa anaenda kupumzika katika nyumba yake,
He will open that letter to read.
angefungua hiyo barua kusoma.
That is a letter of God for you.
Hiyo ndio barua ya Mungu kwako.
Imagine God has written to you a letter.
Wazia tu Mungu amekuandikia barua.
Me have some letters my mother wrote to me.
Niko na barua ambazo mamangu aliniandikia.
I have some letters my father wrote to me.
Niko na barua ambazo babangu aliniandikia.
When I read them, it looks like it's that day I was receiving that letter from the post office.
Wakati ninazisoma, Inakaa ni kama hiyo siku nilikuwa napokea hiyo barua kutoka katika post office.
I have them.
Niko nayo.
And funny enough, the last letter my father and my mother wrote to me,
Na cha kufurahisha, barua ya mwisho ambayo babangu na mamangu waliniandikia
it was before I came to settle in Kisumu.
ni kabla nikuje nitulie huku Kisumu.
Fully. Before I finished my college.
Kabla nimalize chuo changu.
But let me tell you, sometimes I go back to my books,
Lakini wacha niwaambie, wakati mwingine narejelea vitabu zangu, natoa hiyo barua kuisoma, kusoma,
remove that letter, to read through it. And it looks like it's my father who is speaking to me at that time.
na inaonekana ni kama babangu ananizungumzia huo wakati.
What about the Bible?
Je, itakuwaje kuhusiana na Biblia?
Come on, tell your neighbor, read the Bible.
Ambia jirani yako soma Biblia.
Come on, tell your neighbor, read the Bible.
Ambia jirani soma Biblia.
Hallelujah.
Amen.
Read the Bible.
Soma Biblia.
Is somebody in church today?
Je, mtu ako kanisani leo?
Are you in church today?
Mko kanisani leo?
Hear the word of God.
Sikia neno la Mungu.
Come to church and hear the word.
Njoo kanisani na usikie neno.
You're on the street, you're walking.
Uko barabarani unatembea,
And what is going through your mind
na kinachoendelea kwenye akili yako ni Biblia.
is the Bible. You are memorizing a verse.
Una anukuu andiko, unanena jambo kwa moyo wako, Imekuwa mingi ndani yako, umeishika.
You are speaking a word to your heart. It is rich in you. You are memorizing it.
The problem is many believers, you have left memorizing the Bible to the children.
Shida ya kwamba tumejua kushika maandiko ni kwa watoto peke yao.
But you as a believer, you need to be able to memorize the Bible.
lakini wewe kama muumini, Unafaa kuwa na uwezo wa kushika Biblia.
Memorize a verse.
Shika andiko.
When you read your Bible,
Ukisoma Biblia yako,
like when you read your Bible today in the morning,
kama uliisoma asubuhi,
there must be a word in that chapter,
lazima kulikuwa na neno katika hilo lango, kulikuwa na neno katika hilo lango, na unaenda kwa hilo sura,
or a verse in that chapter, and you go to that verse and you read it over and over again,
na mara kwa mara na mara kwa mara, una uwezo wa kuunena
and you're able to speak that verse when you are just memorizing the word.
Ukiwa unaishika.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Me, there are many ways I memorize my Bible.
Kama kuna njia mingi za kushika andiko langu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. In English, in Kiswahili, in Luhya, I know I memorize it.
kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, kwa Kiluhya, Nimeishika.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sometimes some memory verses I have are in songs.
Saa zingine zile ambao nimeshika kwa nyimbo, ziko kwa nyimbo.
They are in songs. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
John chapter 1.
Yohana sura ya kwanza.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuweko kwa Mungu. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuweko kwa Mungu. Neno alikuwa Mungu, neno alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa hilo neno. Memorize it.
Shika.
Psalm 9.
Zaburi 9.
Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo ya ajabu. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia maneno ya ajabu. Nitafurahia na kushangilia, nitakuimbia wewe uliye juu. I'm memorizing it.
Nimeishika.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That is my song.
Hiyo ni wimbo yangu.
It's a song I wrote.
Ni wimbo ambao niliandika.